Amen. Kwa hiyo kimsingi Pasaka ni amri na ni agizo waliloagizwa wana wa Israeli, yaani wateule wa Mungu, kukumbuka jinsi Mungu alivyowatoa katika nyumba ya utumwa na jinsi Mungu alivyozipiga nyumba za Wamisri na kuwaokoa wana wa Israeli na nyumba zao. Kutoka sura ya 12 mstari wa 27. Kwa hiyo hiyo ndiyo Pasaka, ni agizo na ni amri ambalo waliagizwa wana wa Israeli. Kwa hiyo watu wa mataifa ambao tumefikiriwa na neema ya wokovu, tunapolifanya tukio la Pasaka, maana yake tunakumbuka jinsi tulivyotolewa katika dhambi, jinsi tulivyookolewa, jinsi Yesu Kristo alivyokuja kwetu na kutupa neema ya wokovu. Kwa tendo la Pasaka linatukumbusha kazi ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie kidogo amri na masharti ya Pasaka. Amri na masharti ya Pasaka. Pasaka ina amri na ina masharti yake. Namba moja, si kila mtu anapaswa au anaruhusiwa kuila Pasaka. Kumbuka nimesema Pasaka ni tukio la kiroho, sio tukio la kidini ama linalopaswa kufanywa kimazoea. Kama ambavyo tumezaliwa tumekuta watu wanafanya Pasaka na hawajui nini kinachofanyika kwenye Pasaka na nini maana ya Pasaka. Kwa hiyo mara nyingi tumefanya kwa mazoea bila kupokea faida zinazoletwa na Pasaka. Kwa hiyo si kila mtu, sharti la kwanza, si kila mtu anapaswa au anaruhusiwa kuila Pasaka. Biblia inasema mgeni haruhusiwi kuila Pasaka, mjakazi au mfanyakazi haruhusiwi kuila Pasaka, wala mtu wa mataifa haruhusiwi kuila Pasaka ila akiwa ametahiriwa. Sasa kwa wana wa Israeli ama kwa Wayahudi ndivyo ilivyokuwa, na mpaka leo wanazingatia sheria hii. Sasa kwetu sisi watu wa mataifa tuliofikiriwa na neema ya wokovu, anapozungumza kutahiriwa, maana yake ni kuokoka. Kwa mtu kibiblia, mtu yoyote ambaye bado hajaokoka, hajampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, haruhusiwi kuila Pasaka. Nisikilize mpendwa, unaweza ukawa unakula hukumu bila kujua. Maana tutaenda kuona sehemu nyingine anasema mtu yoyote atakayekula pasipo kupambanua anakula hukumu. Kwa hiyo mara nyingi watu wamekula hukumu pasipo kujua. Kwa nini? Kwa sababu hawakuelewa, hawakujua, wala kwenye dini zao hawakuambiwa, hawakufundishwa nini maana ya Pasaka, nini kusudi la Pasaka. Pasaka sio sherehe ya kawaida. Pasaka sio tukio la kawaida. Yaani unaweza ufanye sherehe zote kama unavyotaka mwenyewe, lakini once tunazungumzia Pasaka, tunazungumzia jambo maalum, tunazungumzia tukio maalum ambalo linapaswa kutazamwa kiroho na ni jambo la imani, halipaswi kutazamwa kimwili ama kidini ama kimazoea ama tukio ama sherehe kama sherehe nyingine za kawaida. Kwa tumeona si kila mtu anaruhusiwa kuila Pasaka. Kwa Wayahudi ni yule aliyetahiriwa, lakini kwetu sisi watu wa mataifa ambao tumefikiriwa neema na neema ya wokovu, ili uweze kuila Pasaka lazima uwe umetahiriwa, yani umeokoka, umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hapo ndipo unaporuhusiwa kuila Pasaka. Sikilize mpendwa, linaweza kuwa ni fundisho geni, lakini ndio ukweli wenyewe. Utasoma kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari ule wa 43 hadi wa 45.
Utaruka utakwenda kusoma mstari wa 48. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, sharti la pili la Pasaka: chakula au vinywaji vinavyoliwa ama kunywewa katika tukio ama sikukuu ya Pasaka vinapaswa kutazamwa kama mwili na damu ya Yesu. Yesu akasema, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Akauchukua mkate akasema, huu ni mwili wangu, na ile divai akasema, hii ni damu yangu. Akasema, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo chakula chochote ambacho kinaandaliwa kwenye sikukuu ya Pasaka sio chakula ambacho ni cha kawaida. Hiki ni chakula cha kiroho na si kila mtu anapaswa kushiriki. Ndio sababu Biblia inasema wale wanaoshiriki pasipo kupambanua wamekula hukumu. Mara nyingi tumefanya Pasaka bila kuelewa nini tunafanya, bila kuelewa lengo la Pasaka, bila kuelewa Pasaka imetoka wapi na inatutaka tufanye nini, inaagiza nini kwenye maisha yetu. Yaani huu ndio ukweli, mpendwa wangu. Chakula kinacholiwa ama kunywewa kwenye Pasaka ni chakula cha ibada, kama ambavyo watu wengine wale waabudu shetani wanavyokwenda kufanya ibada zao maalum ama sherehe zao maalum, wanakuwa na vyakula ambavyo wanapovishiriki wanakuwa na ushirika, ni vyakula vya ushirika. Vivyo hivyo chakula kinacholiwa kwenye Pasaka ni chakula cha ushirika. Ndio sababu ni lazima uwe umeokoka. Kwa hiyo unapokula Pasaka unaingia katika ushirika na Yesu Kristo kwa kuula mwili wake na kuinywa damu yake. Kwa hiyo kama utakunywa soda yako pale, itazamwe kama damu ya Yesu. Unapokula chakula chako pale, kitazamwe kama damu ya Yesu, kitazamwe kama mwili wa Yesu Kristo. Kwa hiyo sio chakula cha kawaida. Kwa hiyo hiki ni chakula cha ibada. Kutoka sura ya 12 mstari wa 46. Yaani sharti la tatu tuangalie. Pasaka imeamuliwa kufanyika mwezi wa Abibu kila mwaka. Sasa wanathiolojia wanasema mwezi wa Abibu ni mwezi wa 4, lakini Biblia imesema mwezi wa Abibu. Mimi sijui ni nani aliyesema ni mwezi wa 4, lakini ndivyo inavyoagizwa kwamba Pasaka ifanyike mwezi wa Abibu kila mwaka. Kutoka sura ya 13 mstari wa 4 hadi wa 5, utaruka utakwenda kusoma ule mstari wa 10. Hem, tuangalie jinsi ambavyo watu wa mataifa wanavyohusika na Pasaka. Watu wa mataifa wanavyohusika na Pasaka. Sasa kwa kuwa Pasaka ni amri walioamriwa wana wa Israeli, wateule wa Mungu, watu wa mataifa wanafanyika washirika wa agano na amri hii ya Pasaka kwa kule kumwamini Yesu Kristo na kuokoka. Unapookoka ndiyo tafsiri ya kutahiriwa. Kwa hiyo unaingia katika sifa za wanaostahili kushiriki ama kuila Pasaka. Mwisho tuangalie Pasaka inadai nini katika maisha yako unapokula ama kushiriki Pasaka. Nisikilize hapa kwa umakini sana, mtoto wa Mungu, na wewe ambaye umekuwa ukishiriki Pasaka bila kujua nini unachoshiriki. Tuone Pasaka inadai nini kwenye maisha yako. Namba 1, Pasaka inadai ukumbuke jinsi Yesu Kristo alivyotolewa awe sadaka kwa ajili ya dhambi na makosa yako. Kwa hiyo wakati unakula Pasaka unapaswa kukumbuka jinsi Yesu Kristo alivyotolewa kwa ajili yako, kwa ajili ya makosa yako, kwa ajili ya dhambi zako. Unapaswa kukumbuka. Na unapokumbuka usiishie kukumbuka, uingie kwenye utekelezaji, kwa sababu Tendo la Yesu Kristo kutolewa kuwa sadaka, kufa kwa ajili yetu, lina agizo linaloletwa kwenye maisha yako, na agizo hilo ni kuokoka. Kwa hiyo kama unashiriki Pasaka na hautaki kuokoka, unashiriki kimakosa. Unashiriki Pasaka na haujaokoka, unashiriki kimakosa. Lakini hata hivyo, Pasaka inakukumbusha utazame msalaba, kazi aliyoifanya Bwana wetu Yesu Kristo pale msalabani. Kwa hiyo Yesu alikufa ili wewe uishi, ili mahusiano yako na Mungu yarejee, usiende jehanamu, bali uwe na uzima wa milele, ila ukiokoka. Namba 2, Pasaka inadai utubu dhambi zako na kumwamini Yesu Kristo kwamba yeye ndiye Mwokozi wa ulimwengu na Mwokozi wa maisha yako. Kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wa 46 hadi ule wa 47. Pasaka inadai utubu. Unapokula Pasaka, Pasaka inakudai mpendwa mtoto wa Mungu, utubu, uache dhambi zako, umgeukie Mungu aliye hai. Namba 3, Pasaka inadai uhai ndani yako. Yesu Kristo alikufa na kufufuka, sasa yuko hai. Sasa unaposhiriki Pasaka, Pasaka inadai ufanyike ushirika pamoja na Yesu Kristo kwa kula mwili wake na kunywa damu yake ili upate kuwa hai. Akawaambia wanafunzi wake, aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele ndani yake, anao uzima ndani yake. Kwa hiyo unaposhiriki Pasaka, ni tendo la kushiriki kuula mwili wa Kristo na kuinywa damu yake. Ni tendo la kukumbukwa, ni tendo linalodai uokoke. Namba 3, nimesema Pasaka inadai uhai ndani yako. Kumbuka, kwa sababu ya dhambi wewe ni mfu, lakini unapompokea Yesu Kristo ndani yako, kwa sababu yeye alikufa na kufufuka, anakufanya kuwa hai. Katika Pasaka, Yesu Kristo aliyekuwa kaburini na sasa akafufuka na sasa yu hai. Ukiamini, anafufuka katika upya wa roho na uzima ndani yako. Unakuwa hai kwa Mungu kwa njia ya imani. Unahesabiwa haki kwa Mungu kwa njia ya imani, kumwamini Yesu Kristo aliye hai, anayeweza kufanya waliokufa wakawa hai, kwa sababu yeye ni hai. Warumi sura ya 6 mstari wa 11. Namba 4, Pasaka inakutaka uamini, uliamini jina la Yesu, uiamini damu ya Yesu, kwamba ndiyo damu inayokutakasa dhambi zako, ndilo jina linalokuokoa, ndiyo damu inayokutakasa dhamiri yako na kukusafisha uovu wako. Namba 5, Pasaka inakutaka ubatizwe kwa maji mengi. Ubatizo wa maji mengi ni tendo linaloonyesha kufa na kufufuka pamoja na Kristo. Kwa hiyo unaposhiriki Pasaka na haujabatizwa kwa maji mengi, unafanya kimakosa na unakumbushwa kwamba ulipaswa ama unatakiwa kubatizwa kwa maji mengi.